28. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano la kumwenzi mkuu wa kwanza wa chuo na rais wa jamhuri wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Ali Hassan Mwinyi. Kama mnavyofahamu, Rais Mwinyi alifariki mwaka jana, nafikiri ilikuwa tarehe 29 Februari 2024. Kwa hiyo mwisho wa wiki hii atakuwa ametimiza mwaka mmoja. Sasa Rais Mwinyi alikuwa ni mkuu wa chuo wa kwanza wa chuo chetu kilivyokuwa chuo kamili mwaka 2007. Kwa hiyo tarehe 28 Februari ambayo itakuwa siku ya Ijumaa, chuo hiki tutakuwa na kongamano maalum la kihistoria la kumwenzi mkuu wetu wa kwanza wa chuo ambaye kama mnavyojua vile vile alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Ali Hassan Mwinyi. Tukio hili litafanyika katika kampasi yetu ya Mloganzila katika kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, na tutaanza saa 3 kamili. Tukio hili litakuwa na matukio mbalimbali ambayo litaambatana nayo. Mojawapo, tutakuwa na uzinduzi wa mfuko wa maendeleo wa Ali Hassan Mwinyi, yaani Ali Hassan Mwinyi MUHAS Endowment Trust Fund. Kwa hiyo ni tukio la kwanza. Kwa hiyo tutafungua mfuko wa maendeleo wa Ali Hassan Mwinyi. Mfuko huu ni mpango wa kimkakati unaolenga kusaidia maendeleo endelevu ya elimu na tafiti chuoni. Mfuko huu utakapozinduliwa na kuanza kufanya kazi, utatoa msaada wa kifedha wa kudumu kwa miradi bunifu na programu za kitaaluma hapa chuoni. Hivyo tuna imani kwamba mfuko huu utasaidia upande wa wanafunzi, watumishi katika yale majukumu yetu matatu ambayo ni kufundisha, kufanya tafiti, kutoa ushauri wa kitaaluma pamoja na huduma za afya. Tukio la pili itakuwa ni uzinduzi wa kongamano la kila mwaka la Ali Hassan Mwinyi. Kama nilivyosema, tunajua alifariki tarehe 29 Februari. Sasa mwezi Februari mara nyingi unakuta kuna siku 29, nyingine kuna siku 28. Kwa hiyo kongamano hili tutakuwa tunalifanya kila mwaka katika kumbukizi yake pamoja na kumwenzi. Sasa katika hili itakuwa ni jukwaa la kipekee linalowaleta pamoja wataalamu wa sekta ya afya na elimu, na lengo katika kongamano hili itakuwa ni kujadili masuala muhimu yanayohusu maendeleo ya sekta hizo ya afya na elimu pamoja na mustakabali wake. Kongamano hilo litahusisha wasilisho. Kwa mfano hilo kongamano ambalo tunafanya tarehe 28, siku ya Ijumaa ya wiki hii, litakuwa na wasilisho kuu, yani key address speech, lenye lengo la kukumbuka na kuthamini mchango wa mkuu wa kwanza wa chuo. Kwa hiyo hilo wasilisho litaangalia historia ya Mzee Mwinyi alivyokuwa mkuu wetu wa chuo. Na kama mnavyofahamu, Mzee Mwinyi aliongoza chuo hiki kwa miaka 17. Aliteuliwa kuwa mkuu wa chuo, yani chancellor, mwaka 2007 tulivyotoka kuwa kitivo cha University of Dar es Salaam. Tulikuwa college ya University of Dar es Salaam mpaka tukawa chuo kamili. Kwa hiyo amekiongoza hiki chuo kwa miaka 17 mpaka alivyofariki mwaka jana. Hivyo kutakuwa na mijadala yenye lengo la kusaidia kuimarisha mifumo ya afya na elimu. Na hii ni kulenga yale maono ya Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi kama mnavyojua alikuwa mtu wa mazoezi, alipenda sana afya. Kwa hiyo na sisi kama chuo chenye taaluma ya afya tutatumia kongamano hili katika kuenzi yale ambayo Mzee Mwinyi alitamani afanyike. Kwa hiyo tukio la tatu, tutarejesha vazi rasmi la mkuu wa kwanza wa chuo kwa familia. Unavyojua kazi kubwa ya mkuu wa chuo kama chancellor ni kutunuku degree, shahada na stashahada. Na kama amehudhuria mahafali huwa anavaa joo maalum la mahafali. Sasa kwa hiyo tutalistaafisha, na siku hiyo tarehe 28 Februari hilo joo tutalikabidhi kwa familia yake. Tukio la nne, kutakuwa na maonyesho ya afya na elimu. Maonyesho haya yataonyesha mafanikio makubwa katika sekta ya afya na elimu, yakionyesha tafiti mpya zilizofanyika, bunifu na teknolojia na juhudi zinazofanywa na MUHAS katika kuboresha huduma bora za afya nchini. Watakaoshiriki wataweza kujionea miradi inayoendelea na kushuhudia jinsi teknolojia mpya inavyoboresha utoaji wa huduma za afya na mafunzo kwa wataalamu wa afya kwa siku hizi na siku zijazo. Kwa hiyo itakuwa ni tukio la nne, kutakuwa na maonyesho pale. Tukio la tano itakuwa ni uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa chuo Ndaki ya tiba pale kampasi ya Mloganzila. Hivyo katika kuimarisha zaidi mazingira ya mafunzo, huduma za afya na kufanya tafiti, tukio hili litatumika kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa ndaki ya tiba, yani College of Medicine, kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, HEET Project, the Higher Education for Economic Transformation, katika kampasi ya Mloganzila. Kwa ambao umetembelea Mloganzila siku za karibuni, pale mtaona kwamba kuna ujenzi mkubwa unaendelea pale. Pale tunajenga majengo mbalimbali, kwa kuna majengo ya utawala, tunajenga madarasa, tunajenga maabara, jengo la tehama na maktaba, mabweni ya wanafunzi, sehemu za kulia chakula pamoja na miundombinu mingine. Ujenzi huu umeanza mwezi wa 12 mwaka jana na unaendelea vizuri. Kwa hiyo tukio hilo la kumwenzi Mzee Mwinyi litaendana sambamba na kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa majengo haya. Lakini sambamba na hilo, kuanzia itakuwa siku ya Jumatano na Alhamisi, pale Mloganzila tunakuwa na kambi maalum. Tunakuwa kambi maalum kwa ajili ya kutoa ushauri na kufanya vipimo kwa wananchi. Kwa hiyo wataalamu wetu wameshajipanga. Kwa hizo siku mbili tutakuwa na kambi maalum. Na hii kambi itaanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni katika kampasi yetu ya Mloganzila. Wananchi watapata huduma za uchunguzi wa awali ya magonjwa ikiwemo huduma ya macho, masikio, pua na koo, kinywa na meno, saratani ya matiti na shingo ya kizazi, homa ya ini, tezi dume kwa kipimo cha damu. Lakini vile vile kutatolewa elimu kwa wananchi, elimu za afya kuhusu madhara ya matumizi ya dawa na usugu wa dawa mwilini, magonjwa ya kuambukiza, utengenezaji na ukarabati wa vifaa tiba, uchakataji wa taarifa za afya kwa kutumia akili mnembo, artificial intelligence, lakini vile vile tutatoa elimu ya lishe. Pia wananchi watajionea bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na wataalamu wa MUHAS kwa upande wa taaluma ya famasia na dawa ya asili. Kwa hiyo kutakuwa na maonyesho ya baadhi ya hizi bidhaa na huduma zinazotolewa. Kwa hiyo la kwangu la mwisho ni kualika wananchi na kuambia kwamba mgeni rasmi katika tukio hilo atakuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hafla hiyo pia itahudhuriwa na wageni mashuhuri akiwemo waziri mwenye dhamana ya elimu Profesa Adolf Mkenda pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, wa sekta binafsi pamoja na washirika wetu wa maendeleo. Hivyo niwaalike wananchi kuja kushiriki nasi katika kongamano hili ambako tutaanza tarehe 26 na 27 katika kutoa huduma ya uchunguzi wa magonjwa na vipimo. Lakini tarehe 28 mwezi huu ambayo ni siku ya Ijumaa tutahitimisha kwa hilo kongamano la kumwenzi mzee wetu Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa mkuu wetu wa chuo kwa miaka 17 na rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.